Leo tumewaita hapa makususi kwa ajili ya hatimaye kuwatangazia kuzinduliwa kwa app ya aina yake katika nchi hizi za Afrika ya Mashariki na Kati. Mtakumbuka kwamba kwa muda kidogo kama kiasi cha mwaka mmoja uliopita tulikuwa tuna app ambayo ilikuwa inaonekana bure kote kwa watumiaji ambao walikuwa wanataka kuitumia hasa kwa vipindi vya Azam na channel zake. Tuliisimamisha hivi karibuni na tukafanya maboresho makubwa tu ambayo tuliweza kuhakikisha kwamba maboresho hayo yanakwenda na wakati, maboresho ambayo yataifanya app hii iwe rahisi kutumika, iwe ya mvuto na iwe ya aina yake kwa maeneo yetu haya. Tofauti ya app ambayo tulikuwa nayo mwanzo na hii ni mengi, lakini tofauti kubwa ambayo ipo sasa hivi ni kwamba app hii itaweza kutumika sio tu na wale ambao ni subscribers wa Azam kwa kingamuzi cha Azam, lakini hata kama wewe si mtumiaji wa kingamuzi cha Azam unaweza bado kwa kuzingatia masharti ambayo utakuwa umeelezwa kuweza kuhakikisha kwamba unaitumia vizuri, mradi tu uweze kulipia. Katika app hii tutaweza kuweza kupata live channels nyingi kuliko ilivyokuwa kule mwanzo. Katika app hii tutaweza vile vile kufanya download ya videos, kwa maana ya kwamba kutakuwa kuna uwezekano wa kuweza kufuatilia series mbalimbali, tamthilia nyingi tu ambazo labda unaweza kuwa umezikosa, lakini katika app hii wakati wako mwafaka utakapokuwa umetulia utaketi na kuweza kucheza kulingana na nafasi yako mwenyewe. Na katika app hii bila shaka tutakuwa na channels nyingi tu za radio ambazo zitaweza kusikika na vitu vingine chungu mzima. Kwa kweli ni app ya aina yake, kwa sababu app nyingi ambazo zipo na hasa katika kanda yetu hii ni app ambazo kila mmoja anahakikisha inakidhi haja ya matakwa ya kampuni husika. Lakini hii kama nilivyosema, si tu tutaweza kuwapa huduma wale ambao ni watazamaji wa content za kutoka Azam TV, lakini hata ambao wako nje. Mradi ukiwa utaweza kutekeleza masharti ambayo yapo, na hasa kwa kiasi kikubwa ni malipo madogo tu, utaweza mfano kuangalia mechi za mpira ambazo kama mnavyojua sisi ndio ambao tuna rights za VPL, na vile vile sasa hivi tuna rights za mechi nyingine chungu mzima. Kwa hiyo kwa ujumla ni kama kuna vitu vingi tu ambavyo sasa hivi kwa wepesi app hii mpya ya Azam TV Max app itaweza kutekeleza kwa watazamaji na wasikilizaji wa television hapa nchini pamoja na radio. Karibu Sabrina.
Asante sana Mr. Tido. Kuongezea tu kidogo from what Mr. Tido said, ni our aim is to hakikisha kwamba app yetu inafikia kila mtu within Tanzania, outside Tanzania and across the globe. Hii ni app ya aina yake, ni launch ya app mara ya kwanza in Tanzania, whereby it's not just for the media or the television company, but it's for everybody. Whether you are our subscriber or not our subscriber, we are giving you an opportunity to watch our very unique and amazing content via our app, no matter where you are located across the globe. So it's a very unique product. We are extremely excited. We have been talking about Max, Max, and Max. So now Max has reappeared. He's here with new energy, with new content, and with new force. And all we want to tell our esteemed viewers and our prospective viewers kuwa mambo iko huku via Azam TV Max app. So follow us, register, subscribe, and enjoy our content.
Sabrina Mohamed Ali ni Commercial Sales Director wetu na ameifanyia kazi kubwa hii, na kwa ujumla kumekuwa na input nyingi tu ambazo zimetoka kwa wakati tunafanya mabadiliko haya kutoka ile app yetu ya mwanzo na haya mabadiliko tuliyofanya. Tumepata mawazo mengi kwa wale waliokuwa wakituangalia wakati ule, na ni uhakika kwa ukilinganisha kile ambacho tulichokuwa nacho app yetu tuliyokuwa nayo mwanzo ukilinganisha na hii, utaona ni maboresho ya ajabu sana ambayo tumeyaweka. Tumepata ushirikiano mkubwa, tumehakikisha tumekuwa na input kubwa ya mambo ya kisasa, teknolojia ya kisasa zaidi, lakini zaidi zaidi ni urahisi wa kuweza kuaccess Chochote ambacho wewe utakuwa unakitaka kupitia kile tu katika kiganja chako. Kwa hiyo ni nafasi kubwa, na ndio maana tunasema mambo yako huku. Max amepatikana na leo tunamtangaza na kumlaunch rasmi. Ambao wana subscribe kwenye kingamuzi cha Azam, wao watakuwa na uwezo wa kuangalia pande zote mbili. Bado watakuwa wanaweza kuona kwenye kingamuzi na vile vile kwenye hii app kwa malipo yale yale moja tu. Huyu halipi mara mbili. Isipokuwa kama wewe sio subscriber wa Azam, bado tutakupa access, lakini sasa itabidi uweze kuwa registered na uweze kulipia kwenye upande huu mwingine. Kwa hiyo kwa yule mteja wa Azam, subscriber wa Azam, yeye malipo yake ni yale moja tu aliyolipia kama kawaida, kama ni zile packages ambazo tunazo, umelipia moja hiyo, basi inakupa access vile vile wakati wote ule, mradi hela yako bado inafanya kazi, utaweza kuona huku. Kwa wale ambao sio wateja wa Azam, wao ndio itabidi wajiregister na waweze kufanya kulingana na hali halisi. Kuna malipo ya mwezi na hata kuna malipo ya wiki kwa wale ambao labda wanataka kuangalia mpira au vitu kama hivyo. Sabrina probably could chip in this as well.
Yes. So we have, yes, weekly packages, we have monthly packages, but we also do have unique content, content which you will only find on our app, meaning that even if you do have a subscription with any one of our packages on your decoder, you will still be able to enjoy some unique content which is only available on your app. So those of you or some of you who will not necessarily be our decoder subscribers will also have this access to our unique content on the app. As Mr. Tito explained, that for those who will not be Azam TV decoder subscribers, we have made the payment gateway very, very simple. Jinsi ya kufanya malipo itakuwa via Tigo Pesa, M-Pesa na Airtel Money kwa sasa, na tuna mipango ya kuboresha zaidi kuleta Halotel Pesa na Zantel Pesa also. So ni sawa na kama unavyolipia Luku au Dawasco. It's a very simple way of affecting the payment on your phone in order to access our content if you are not our smart card subscriber.
Na kwa kumalizia pile pile kuna watu wengi ambao wako nje ya Tanzania ambao nao tumewafikiria sana. Kwa hiyo uwezekano wa ama wao ku access moja kwa moja au kupitia ndugu zao walioko huku ili kuweza kupata na kufaidi kile ambacho kinaendelea nyumbani kwa kupitia app itakuwa ni vyepesi sana, kwa sababu hao pia tunajua kwamba ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu ambao kwa kiasi kikubwa wako nje ya nchi wangependa kujua nao karibu sana. Ulimwengu sasa ni kijiji. Kwa hiyo sisi tumechukua hiyo hali na kuhakikisha kwamba tumewapa urahisi wa wakati wowote, instantly waweze kuwa nasi kwa matukio yawe ni ya kitaifa, yawe ni matukio ya michezo na vingine kama hivi. Kwa hiyo uwezekano huu kwa wao sasa hivi umekuwa mwepesi zaidi, kwa sababu tunajua kwamba wao tuliposimamisha ndio wengi walisikitika sana, lakini nina uhakika kurejea kwetu kutawapa faraja kubwa na watafurahi, kwa sababu kile ambacho watakiona katika app hii mpya ni kitu cha kisasa, kitu cha kileo, kitu ambacho kimepikwa kikapikika. Asante sana.
Na mwanzo kabisa nataka ni demonstrate jinsi ya kufanya usajili. Kwa hiyo mwanzo kabisa tumeiboresha hatua nzima ya kusajili kingamuzi chako, I mean, sorry, Azam TV app yako, na ina hatua nne. Kwa unaanza na namba yako ya simu iliyosajiliwa. Kwa mfano hapo tutajaribu tu namba, itakuletea ujumbe mfupi. Ukishaingiza ujumbe mfupi hapo, utaendelea na kuweka majina yako, jinsia, umri wako wa kuzaliwa na password yako unayotaka. Ukishaingia kwenye app, umeshafanya usajili, unaweza pia kuendelea bila kurudia usajili upya. Tulishafanya usajili, Unaweza kuendelea kama hivi, na kila namba inaruhusiwa kutumia kadi moja kwa wateja wa Azam TV. Kwa hiyo kama una smart card ya Azam TV, unaweza kuingiza kadi yako ukaangalia channel, filamu, tamthilia bure. Hapa inatueleza kwamba tayari umeshatumia simu moja, unaweza kuifuta ili uendelee. Ukishaingia kama hivi, sasa una uhuru wa kuchagua nini unachotaka kuangalia. Kama unataka kuangalia Azam 2 au channel mbalimbali zilizo kwenye AZAMTVMAX app, unaweza kuangalia wakati wowote ule. Hii ni Azam 2. Kwenye live TV channel tumeziweka kwenye makundi tofauti. Live TV ni channel za TV tu, kwa hiyo za michezo, habari, na kuna zile channel zetu maarufu za Azam TV ziko kwenye Azam Classics. Unaweza kuangalia burudani, filamu, muziki, habari. Azam TV News ni iko very popular, unaweza kuipata hapa. Kama sasa hivi kuna shughuli inaendelea, na kuna channel pia ya watoto kwa watoto. Kwa hiyo hizi ni kwa upande wa channel, na kama vile tunavyojua wengi wanapenda mpira. Kwa mfano mechi ilishachezwa, sasa unataka kuangalia highlights ya timu yako pendwa kwa dakika chache tu unaweza kuangalia mechi yote ile unayotaka. Mfano hapa tuko kwenye Vodacom Premier League, ukachagua mechi hiyo, kwa mfano ni Azam na JKT. Ingawa mechi ilishachezwa, wewe una nafasi ya kuangalia yale matukio maalum tu kwa ufupi tu, kama dakika 15 hadi 20. Vile vile tunaweza kusikiliza redio kwenye app yetu, kwa mfano kama UFM, very popular, ukasikiliza redio wakati wote masaa 24. Vile vile unaweza kuangalia ratiba ya vipindi vyetu kwenye channel kupitia app yako vile vile. Kama unataka kujua baadaye kwenye Azam 1 kuna nini, Azam 2, Azam Sports, vile vile unaweza kuangalia hapo siku nzima na kesho yake mpaka wiki inayofuata. Vile vile unaweza kusoma taarifa za habari kwenye app vile vile. Kwa hiyo kuna East Africa, kuna za kimataifa, kuna za burudani, sports, na vile vile unaweza kuongeza salio kwenye app yako kama unataka kununua kwa mfano episode za Sultani au Victoria au tamthilia yoyote au mechi zile zilizochezwa, unaweza pia ukaongeza salio ukanunua. Vile vile unaweza ukafanya malipo kama alivyokuwa anaongelea CEO. Kwa wale ambao sio hawana kingamuzi cha Azam TV, unaweza ukalipia kwa wiki au kwa mwezi. Kuna bei za vifurushi ni hizo. Kwa wiki ni shilingi 5,000, kwa mwezi ni shilingi 18,000. Okay. Vile vile kama una tatizo lolote, kwa mfano umeshindwa kufanya usajili au una swali lolote au maoni yoyote, pia unaweza kutumia moja kwa moja kutoka kwenye app. Ukija kwenye support, unaweza ukatuandikia email, ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe wa WhatsApp na tutakurudia. Asante sana kwa kifupi hapo.
Asante sana Loti.
Can you show the unique channels like the white spots?
Yes. Pia tuna unique channels ambazo zipo kwenye kifurushi cha Azam TV, yani kama kwenye kingamuzi, lakini unaweza ukazilipia tu kwa bei nafuu, shilingi 3,000 kwa mwezi au shilingi 1000 tu kwa wiki. Na hizi ndio zile channel ziko 13, muda wote unaweza ukazilipia. Kwa mfano, kuna channel za maudhui tofauti, michezo, filamu, channel za watoto, fashion au documentary. Na zipo hapa chini, unaweza ukaangalia muda wote, na vile vile kati channel inacheza unaweza pia kuangalia ratiba ya hiyo channel.
Na huyo ndio Azam Max mwenyewe, tumshangilie kwa vigelegele vingi na makofi jamani. Watu wamepoza poza, kuna nini? Na nikupe sasa nafasi mtendaji mkuu Bwana Tido umzindue rasmi sasa huyu Max.
Yeah, okay. Fine. Sawa, sasa tu uzinduzi ya tuhesabu
Tuhesabu. Moja. Twende paka tuanzie tatu paka sifuri.
mpaka 0. 3
3 2 1
0 3 2 1 0.
2 1, hatimaye 0.
Oye, asanteni sana.
Asante sana CEO. Nikushukuru CEO, niwashukuru wanahabari, na hapo tumefikia mwisho wa wafanyakazi. Tubaki kwa ajili ya demonstration nzima ya app ambayo ndio.